Nafsi hai.
Nina tatizo la kuishiwa akili.
Somo ulichoandika
Waga nina tatizo la kuishiwa akili, nayo ilianza toka nasoma darasa la tatu.
ndio umeishia hapo kusoma.
Tatizo la mtoto wangu aliyeondoka nyumbani, niliota nachukuliwa na gari, ila sikuelewa nilipelekwa wapi.
Wewe ndio ulichukuliwa na gari.
Eh,
Sasa unataka nini?
nataka nirejeshwe.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote ulikopelekwa na hiyo gari ya kichawi, leo tunakurudisha kwa kiwango kingine tena. Uje na mali na uje ukae kwa jina la Yesu. Hiyo gari ilipuke moto inayotumika kubebea watu usiku, moto kwenye Gamboshi, iwe huko Singida, kwenye Gamboshi, iwe huko Shinyanga. Hiyo gari kwanza, naanza na hiyo gari iliyokupeleka moto, gari la mauti, kwa jina la Yesu. Kokote uhalisia wako uliko leo hii ninaharibu hapo leo, leo nasema leo, kwa jina la Yesu, leo, leo. Haya, huko ulikopelekwa na hiyo gari, kwa jina la Yesu natuma ukungu, utande ukungu hapo walipokuweka, ukungu kwanza hapo walipokuweka, huko walikokupeleka, huko ulikopelekwa, hapo walipokupeleka, hapo walipokupeleka, kwa jina la Yesu, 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 walipokupeleka tunakukomboa leo, leo, kwa jina la Yesu. Toka huko, toka hapo, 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 ulipowekwa, ulipowekwa, ulipopelekwa na hiyo gari. Najua wakupeleka peke yako, walikupeleka na watu wengine. Today it is your day. Kwa jina la Yesu natangaza uvamizi katika eneo hilo. Likata ya boshete. Natangaza uvamizi kwenye eneo hilo, walipokupeleka mateka, walipokupeleka usiku, walipokupeleka kichawi, walipokupeleka, walikokupeleka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huko ulikopelekwa unaondoka leo, huko ulikopelekwa unatoka leo, huko ulikopelekwa leo ukombozi unafanyika, huko ulikopelekwa, huko ulikopelekwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo uje kwa watu. Hiyo gari iliyokupeleka wewe, umepelekwa kufanya biashara kwenye maduka ya watu, leo unatoroka na kutorosha leo, na kutorosha leo, na kutorosha leo, Na kutorosha leo, na kutorosha leo. Haya, iliko nafsi ya Neema sasa hivi ianze kuja, kuja, inuka kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo. Huko, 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 wanaokulazimisha waibie, waliokuchukua mateka, waliokuchukua mateka, waliokuchukua mateka, waliokuchukua mateka, fire kwa jina la Yesu. Mwachieni huyu aje, aje leo, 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 leo. Hawezi kuwa kivutio chenu cha biashara, hawezi kuwa kivutio cha wateja, hawezi kuwa kivutio cha kupata mamilioni, hawezi kukaa duka la mtu ili aweze kuwa sababu ya hela. Hakuna kitu kama hicho leo. Leo kila kitu kinasambaratika eti. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinasambaratika. Mmempeleka huko aliko na mtoto wake. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinaharibika. Nasambaratisha kila kitu. Nasambaratisha kila kitu. Nasambaratisha kila kitu. Nasambaratisha, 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 nasambaratisha. Njoo! Kimbia haraka kwa jina la Yesu, muda umeisha. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hata kama walikupeleka kwa gari, hata kama walikupeleka kwa gari, hata kama walikupeleka kwa gari, unarudi kwa upepo wa kisulisuli. Yes! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe wote walio karibu yako. Leo hajakuacha. Leo, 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 leo. Ondoka huko. Ondoka huko. Ondoka huko. Ondoka huko. Fanya haraka, kuja, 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 kuja. Kuja, kuja, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Wewe sio huko. Kimbia, kimbia, kimbia nje. Kimbia nje. Kimbia nje. Kimbia nje. Kimbia nje. Uliyehamishwa, kimbia nje. Acha wengine walioko huko wanaofanya kazi waje uje. Uje, uje, uje. Uje leo, uje leo. Uje leo. Uje leo. Uje leo. Uje leo. Kimbia uje. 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 Haya, walikokuweka mateka, walikokuweka kwenye nyumba, kwenye nyumba, kwenye nyumba, nafungua mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye hiyo nyumba, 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 toka nje kwa jina la Yesu. Njoo huku kwa jina la Yesu, njoo huku kwa jina la Yesu. Kimbia haraka, kimbia haraka, wewe sio wa huko, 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 wewe sio wa hapo. Aliyekuuza na kukomboa bila fedha, aliyekuuza, aliyekuuza huyo mwanamke, aliyekuuza, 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 njoo, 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 kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka sana, fanya haraka, kuja, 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 kuja. Kimbia, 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 kimbia leo, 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 Kimbia, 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 hakuna kinachobaki kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, yeye aliyehamishwa, yeye aliyehamishwa, yeye aliyehamishwa, neno aliyehamishwa aje kwa jina la Yesu. Njoo, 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 njoo. Walikupeleka na gari, hiyo gari inachoma moto. Hellfire kwa jina la Yesu. Hiyo gari moto, hiyo gari moto, hiyo gari moto, moto, moto waliokuzunguka, moto, moto, moto waliokuzunguka, moto, moto. Shhh, naachia moto, naachia kiberiti cha moto, kiberiti cha moto. Haya, kimbia, kimbia, dry, dry, dry. Inawezekana wewe unaishiwa ufahamu ukawa ni wewe, utakuwa sio wewe uliyeko huko, na kutaka wewe usiyeishiwa ufahamu. Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Yeyote anayefanyia biashara nyota yako anafilisika. Yeyote, yeyote, yeyote aliyekuchukua kuweka dukani, yeyote aliyekuweka mahali kukusanya pesa, yeyote aliyekuweka hapo anafilisika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo huko kwa jina la Yesu. Njoo na pesa, njoo, njoo, njoo na watoto, njoo na pesa, njoo na pesa, njoo na hizo pesa zote, njoo na hizo pesa, njoo na pesa, njoo na pesa, njoo na pesa, njoo, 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 usimwachie mfanyabiashara, njoo na pesa zako, njoo, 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 njoo na mikono yako, njoo na akili zako, njoo na, njoo, njoo na elimu yako, njoo, njoo, njoo na pesa, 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 njoo na pesa. Chukua masanduku ya pesa, chukua, beba, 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 na wapiga wanaozuia, beba, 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 beba masanduku ya hela, beba, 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 beba uje, beba, beba, beba kila pesa uliyowapatia, njoo nazo kwa jina la Yesu, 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 njoo na hizo pesa, njoo na hizo mali, njoo, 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 njoo na mali, njoo, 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 kama wana wa Israeli walitoka na dhahabu, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Kimbia uje, kimbia uje, kimbia uje, kimbia, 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 chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kila kitu leo. Leo ni siku ya uhamisho. Chukua kila kitu, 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 chukua hela zote, kusanya, kusanya, kusanya kila faida uliyowapatia. Chukua, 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 umewapatia faida hao. Chukua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu inatendeka hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unakuwa unaona tu maisha hayaeleweki, wakati mwingine ujielewi, ni mtu wa kuuguaugua. Haya ndiyo kama unayoyaona hapa anaofanyika. Huyu mtu ungekutana naye barabarani amesuka vizuri kama unavyoona nywele ndefu kama Muhaya, kama unavyomwelewa Muhaya, unakutana naye maneno mengi, lakini ndo kama hivi unavyoshuhudia. Kwa alichukuliwa mateka na alifikiria kuwa anaota kwamba aliijiwa na gari na kaenda, lakini hichi ndicho unachokiona kinachofanyika hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, mwacheni huko mliomchukua mateka, kwa maana imeandikwa, yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo haraka kwa jina la Yesu Kristo. Popote walipokuchukua kwenye ndoto, waliokuchukua wanakulazimisha waingie, waliokuchukua wanakutumia kuingiza fedha, waliokuchukua kwa jina la Yesu wakuachie huko. Hii ndio naona mtu unakuwa ni mtu wa matatizo, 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 kumbe sio wewe. Wewe ulichukuliwa mateka na ulifikiri kuwa ni ndoto, kumbe umebebwa kama unavyoshuhudia hapo sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Kuja kanisani lazima ukutane na huduma. Kuja kanisani sio sababu, unahitaji kukaa sehemu ambapo kuna huduma inayoweza kushughulikia changamoto yako, sio maombi ya juu juu.